Wewe uketie.
Uketie kitini pako,
Umezungukwa na sifa Bwana.
Uketie enzini pako,
Peke yako unastahili Jehova.
Uketie kitini pako,
Twakuabudu Bwana, wastahili.
Wastahili.
Twakuabudu mwenye nguvu. Hakuna kama wewe. Unastahili Jehova. Uketie Bwana, uketie Bwana, Bwana, umezungukwa na sifa Bwana, Mungu mwenye nguvu Bwana, twakuabudu, twakuabudu Yesu, utukufu ni wako, heshima ni zako. Wazivua taji twazitupa mbele zako, mbele. Heshima ni zako, heshima ni zako, heshima ni zako. Bwana twazivua taji, twazitupa mbele zako, mbele. Utukufu ni wako, utukufu ni wako, utukufu ni wako. Wewe wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana. Unastahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vikawako, navyo vikaumbwa. Basi nasi wana wako tunaungana na makerubi na maserafi tukisema, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Haleluya, haleluya.
Twakupa utukufu, twakupa heshima, twakupa shukrani.
Unaweza ukaungana nasi kumpa Mungu utukufu heshima na shukrani.
Utukufu, twakupa heshima, twakupa shukrani. Alama zote
Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahiliye kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, hakika wastahili.